Watu walikuwa na mabwana hawa. Alikuwa anaambia kila mtu ana mwenye bwana nyoshe mkono juu. Sasa sisi tunataka kwamba watolewe waje watoe majina ya watoto.
Mwanangu amekuja leo mida ya saa 12 kasoro, ananiambia mama mazingaombwe anaitwa Kisado kamwaga maji, anatuambia tunyooshe mikono kama tunaibaga mboga, kama tunajua wanaume, tusiponyoosha mikono tutatukuta la kutukuta. Sasa atuambie ametufanyia nini watoto wetu? Tunataka tutujue katufanyia nini watoto wetu. Watoto wako katika hii hali kweli ni haki? Hapa hatutoki mpaka leo Kisado atulize watoto wetu, la sivyo polisi ndio atakao kuja kutuamulia hapa leo.
Basi ndio yamewakumba watoto wote ni hivi.
Mama, hali ilikuwaje?
Baada ya hapa wamefanyiwa mazingaombwe yao, wakaambiwa wadeki mo ndani alivyomwaga yale madawa yake. Baada ya hapo watoto wote ni hivi, na amefika tu, watoto walikuwa madarasani, lakini amefika tu, wamesikiaje huko, wamevuruka wote nje. Tunamtaka huyo baba alichokifanya jamani.
Mama, unahitaji nini?
Tunahitaji atusaidie watoto warudi kaya zao. Sasa hivi tutawachukua saa usiku, tutahangaika nao, masomo yanalala, kesho wasipokuja shule mambo yanaharibika.
Mama, majina yako?
Mimi kwa jina naitwa Zainabu Abdurrahman Chonanga.
Almaarufu
Mama Shamsa.
Anza kuelezea ilikuwaje?
Ilikuwa hivi, alimwaga maji darasa zima mpaka mlangoni. Mwalimu akatuambia hivi, alafu tudeki. Tulivyodeki, baada ya kudeki, alafu watu wakaanza kuanguka mmoja mmoja, makaratasi yale yalochomwa dawa ndo akaanza kuanguka mmoja mmoja.
Kisado akasemaje? Nimekuja nimeenda pale kwa mwalimu mkuu, akamchagua waziri na wewe mkaka akamchagua na Petro. Akaanza kusema hivi, kama wewe unajijua unawaigi shule, hizi karata hazitobebana, kama unachelewa zitabebana. Akachukua hivi yule waziri zikubebana, akachukua na mtoto akaanza zikabebana karata zote zikabebana karata. Asa akasemaje, kiingilio 3000, wanafunzi wote wakaguna. Akasemaje tena, kiingilio shilingi ngapi? Kiingilio 2000. Watu wote wakaguna. Akasema hivi, kiingilio 500, watu wote wakakubali. Ndio nani wakaenda kuhumo leo, ndo amekuja akaanza kusema hivi, kama unajijua hujatoa hela uondoke. Wote wakaanza kuondoka, ndo akaingia humo akaanza kumwaga maji, kamwaga maji akamaliza hapo, akachoma na makaratasi akamwaga na madawa. Mwalimu alivyosema tudeki, alikuwa akashaondoka huyo Kisado. Mwalimu akasema hivi, dekini haya madubasha dubasha yao yaondoke. Ndio Ikramu akafika pale hivi akaona watu kama vile watu wamevaa nguo nyeusi na nyeupe, akaanza kama vile wanakuja wanamvamia kwenye mwili. Ndio Ikramu akasema hivi, yani naona kama vile kitu kinanivamia. Ndio hapo akatoka akaanza kudondoka.
Mimi naitwa Mzelela Kalamata, afisa mtendaji kata ya Gongoni. Mida kama nusu saa iliyopita nilipigiwa simu na mwalimu mkuu kwamba hapa shuleni kuna changamoto, ila kuniambia kitu gani. Nilipofika hapa nikakuta watoto wanaanguka, wengine wanalia, wengine wanapiga kelele kama vile kuna taharuki fulani. Baada ya kuuliza wakasema kuna bwana mmoja amekuja hapa kwa ajili ya kuonyesha mazingaombwe. Baada ya kuonyesha mazingaombwe, wanasema aliingia darasa la 7 pale, wakawa wamefanya hayo mazingaombwe, lakini watoto wanasema sio alichoma makaratasi ambayo yanatoa harufu kali sana. Kwa hiyo yule bwana mazingaombwe alipomaliza akawa amemwaga maji mle ndani. Sasa uongozi ukasema kule pale pasafishwe. Kilichotokea kwamba watoto wote waliokanyaga yale maji ndio hali uliyoikuta ile, kwamba mtoto anapiga kelele, mtoto anapiga kelele. Bahati nzuri kuna kiongozi mmoja wa dini alikuwa ameshapigiwa simu akawa anawasomea. Amewasomea, wakipata nafuu tukawa tunawaruhusu wanatoka. Lakini yule mchezesha mazingaombwe alikuwa amehifadhiwa ofisi ya makamu wa shule. Baada ya kupigia jeshi la polisi wamefika hapa, tumeweza kumchukua na kumpeleka kituoni. Kwa sasa hivi kulisemea hili ni mapema mno, kwa sababu bado watoto wanapiga kelele, au mwalimu kachukuliwa kapelekwa kituoni, hatujakaa. Lakini lengo la serikali hatuamini uchawi, ina maana kwamba vitu vyote vifuate taratibu. Nasikia kwamba ana kibali, ila mimi sijakiona hicho kibali.
Kwa jina naitwa Kesi Sharifu Abdurahmani, ni diwani wa kata ya Gongoni.
Nimepigiwa simu na mtendaji wa kata mnamo kama saa 1 kuniambia kwamba hapa shuleni kuna matatizo. Kwa hiyo mimi moja kwa moja nimekaweza kufika hapa. Sasa nilipofika nimekuta yani wazazi pamoja na wanafunzi, nimekuta kuna wanafunzi kama wanne hapo karibu na geti wakiwa wamelala chini. Sasa baadaye nilivyo